Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo inaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuhakikisha basi na kusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu. Marekani iko tayari kuipatia Ukraine kombora la pamoja la Air to Surface Standoff. Politico imeripoti ikitoa mfano wa watu wanaofahamu swala hilo. Hakuna uamuzi wa mwisho ambao umefanywa kuhusu kuhamisha silaha, lakini utawala unafanyia kazi baadhi ya maelezo kulingana na ripoti hiyo. Masuala hayo ni pamoja na mapitio ya uhamisho wa teknolojia nyeti na kuhakikisha jeti za Ukraine zinaweza kurusha kombora la paundi 2400 ambalo linabeba kichwa cha paundi 1000, Politico imeripoti. Ikulu ya White House, Wizara ya Mambo ya Nje na Pentagon bado hazijajibu ombi la kutoa maoni yao kuhusu ripoti hiyo. Lockheed Martin, mtengenezaji wa kombora hilo, anasema kwenye tovuti yake kwamba jasmi ya hewa hadi ardhini ina safu ya zaidi ya kilomita 926, usahihi wa juu na hatari iliyoimarishwa. Kulingana na Politico, Amerika inashiriki makombora haya tu na washirika wa karibu. Silaha hiyo ilitolewa kwa Poland, Australia na Finland. Japani na Uholanzi zilitia saini makubaliano ya kununua makombora hayo, huku yakitarajiwa kuwasilishwa katika miaka michache ijayo. Ujerumani, Ugiriki, Romania na Denmark zipo kwenye mazungumzo na Washington kununua kombora hilo. Vile vile, kiasi cha risasi zinazotolewa na Marekani kwa Ukraine huenda zisiruhusu Kiev kufanya operesheni za kuudhi katika muda wa kati, kulingana na ripoti ya pamoja ya ofisi za wakaguzi wakuu wa Pentagon, idara ya jimbo na shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine viliendelea kuomba misaada ya silaha, wakati aina fulani za risasi ambazo hazitolewi tena au hazijatolewa na Marekani zimepungua sana, inasema ripoti hiyo. Michango ya risasi inayotarajiwa inatosha kwa malengo ya muda uliokaribia, lakini huenda isisaidie malengo ya kukera ya katikati ya muhula. Kiwango cha sasa cha michango kwa ajili ya mifumo ya silaha haitakidhi mahitaji ya kuunda upya jeshi la Ukraine na kuzalisha nguvu, inasisitiza ripoti hiyo. Ripoti hiyo inasema kwamba kati ya Aprili 1 na Juni 30, 2024, jeshi la Ukraine liliendelea kukumbwa na viwango vizito vya uvamizi na kukosa uwezo na silaha za kutosha, hasa silaha za kivita, ulinzi wa anga na uwezo wa mashambulio ya masafa marefu kushinda faida za anga na ardhi za Urusi. Tukisalia hapo hapo kwenye masuala mazima ya taifa la Marekani, pia Marekani ilithamini zaidi dola bilioni 8.1 msaada wa kijeshi iliyoutoa kwa Ukraine tangu kuanza kwa mwaka wa fedha wa 2022, kulingana na ripoti ya pamoja kutoka kwenye taasisi tatu za serikali ya Marekani. Ripoti ya mkaguzi mkuu maalum iliundwa na idara ya ulinzi, idara ya jimbo na shirika la maendeleo la kimataifa la Marekani. Uhakiki wa dola bilioni 6.2 ulitangazwa mnamo Juni 20, 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukirudi kwenye sakata zima la mashambulio ya Kursk, shambulio dhidi ya mkoa wa Kursk litadhuru vibaya vitengo vya wasomi wa vikosi vya kijeshi vya Ukraine katika mtazamo wa muda mrefu, anasema Jason Castillo, mkurugenzi mwenza wa kituo cha Allbritton cha mkakati mkuu katika eneo la tovuti ya Responsible Statecraft. Anasema, wasiwasi wangu ni kwamba katika muda mrefu zaidi, Ukraine ambayo inakabiliwa na upungufu hatari wa wafanyakazi na vifaa itamaliza vitengo vya wasomi ambavyo vingehitajika mahali pengine. Kwa maoni yake, shambulio la mkoa wa Kursk linaweza kulinganishwa na shambulio la Nazi la Ujerumani la mwaka 1944 mbele ya Magharibi ambalo liliwashangaza washirika. Wanajeshi wa Ujerumani walipata mafanikio na walimaliza kwa kushindwa kwenye vita vya Bulge ambavyo vilipoteza nguvu kazi na vifaa vilivyohitajika miezi kadhaa baadaye kwenye front ya Mashariki. Kumbuka, shambulio kubwa la askari wa Ukraine kwenye mkoa wa Kursk lilianza Agosti 6. Vile vile kiongozi wa taifa la Belarus Alexander Lukashenko anasema wawakilishi wa ngazi za juu wa uongozi wa Marekani wanataka Warusi na wa Ukraine wafe katika mzozo wa Ukraine. Anasema, siwezi kutaja ukweli huu umefungwa kabisa, ambapo wao wa magharibi wanasema hivi kwa uwazi, na maanisha watu wa ngazi ya juu kwa kweli, wacha wapigane hadi kufa, wa Ukraine, Warusi, waache wote wanakufa. Shirika la habari la Belta lilimnukuu kiongozi huyo wa Belarus akisema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Russia One, hivi ndivyo wanavyosema viongozi wa ngazi za juu wa Marekani, nitawafungulia kidogo, hii ni kawaida, wanataka tuangamizane. Wakati huo huo, Lukashenko Kwa mara nyingine tena alihimiza kuanza mazungumzo juu ya utatuzi wa mzozo wa Ukraine katika mwendelezo ambao ni nchi za magharibi pekee zinazovutiwa. Anasema, hebu tuketi kwenye meza mazungumzo na kumaliza vita hivi. Wala watu wa Ukraine, wala Warusi, wala Belarus hawahitaji, wao magharibi wanahitaji, alisema. Vile vile Belarus itatoa jibu la mara moja katika kesi ya ukiukwaji wa mpaka wake na haitaweka mistari mekundu. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anaongeza. Hatutaki kuongezeka na hatutaki vita dhidi ya NATO nzima. Hatutaki hilo, alisema kwenye mahojiano na TV ya Urusi iliyochapishwa kwa sehemu na Belta. Lakini ikiwa utafanya hivyo, ikiwa itafikia hili, basi hatutakuwa na chaguo lingine. Hatutakuwa na mistari mekundu. Kuna mstari mmoja mpaka wa serikali, na mara tu mtu anapokanyaga, ninakwambia kama afisa wa zamani wa usalama wa mpaka, jibu litakuwa mara moja. Kulingana na kiongozi wa Belarus, jibu hili limetayarishwa kama agizo lililowekwa katika masanduku salama ipasavyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile shambulio la Ukraine kwenye mkoa wa Kursk halitaweza kubadilisha usawa wa nguvu katika mzozo kwa muda mrefu, kuhifadhi faida nambari ya Urusi na hali ya uzalendo. Mwandishi wa safu ya Politico Jamie Ditema anaandika, Urusi itadumisha faida ya nambari dhidi ya Ukraine ambayo bado inapambana na uhamasishaji na ari, na wakati Kiev inatarajia kuwalazimisha makamanda wa Urusi kubadili vitengo kutoka Donbas hadi Kursk. Makamanda wa Ukraine wamelazimika kupeleka vitengo tena ili kuweka na kudumisha mpaka. Aliandika mwandishi wa habari. Pia alisema kwamba uzalendo wa Urusi haupaswi kupuuzwa, hasa wakati mapigano yanafanyika nyumbani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kuna uwezekano mkubwa wa Urusi kushindwa nchini Ukraine. Kwa hivyo Amerika inahitaji kulazimisha Kiev kufanya makubaliano ili kupata suluhisho la amani kwa mzozo huo. Michael Cohen, Christopher Preble na Monica Duff Toft kutoka kituo cha mafunzo ya kimkakati huko Tufts yenye makao yake Muscat, chuo kikuu kimesema. Kulingana na wachambuzi, Moscow karibu hakika haitashindwa nchini Ukraine. Kwa hiyo Marekani lazima ifikirie juu ya bei ya amani na maelewano ambayo itaiacha dunia mahali pa utulivu zaidi, hata kama inaonekana kwamba Urusi amepewa anachotaka. Njia mbadala ya hiyo itakuwa kupigana vita visivyoisha kwa mkwamo wa umwagaji damu nchini Ukraine. Waliashiria imani isiyofaa ya Washington kwamba ushindi katika vita ni mchezo wa sifuri. Kuhusiana na hili, walitaja kushindwa kwa Marekani nchini Afghanistan, wakibainisha kwamba kwa kutaka kushindwa kijeshi na kisiasa kwa Taliban, Marekani ililazimika harakati kuendelea na mapigano. Washington ilifanya makosa kama hayo huko Iraq, wataalamu walibaini. Hapo awali, waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban aliendesha misheni ya amani ya siku 10. Alifanya mazungumzo na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev Julai 2 na kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin mjini Moscow siku 3 baadaye. Mnamo Julai 8, waziri mkuu wa Hungaria alisafiri kwenda Beijing kujadili suala la Ukraine na rais wa China Xi Jinping. Pia alitembelea Washington akifanya mazungumzo na kiongozi wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kando ya mkutano wa kilele wa NATO, na alikutana na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump huko Florida kujadili njia za kutatua mgogoro wa Ukraine. Orban alisema baada ya kuwa Trump angetatua tatizo hilo iwapo atachaguliwa tena kuwa rais wa Marekani mwezi Novemba. Vile vile mashambulizi ya Ukraine katika mkoa wa Kursk hayabadilishi mchezo katika makabiliano yake na Urusi, kwani Kiev inapoteza. Hata hivyo, James Caden, mshauri wa zamani wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, anasema kwenye mahojiano ya jarida la The American Conservative, ni muhimu kukumbuka kwamba kwa usawa Ukraine inashindwa vita, aliandika Caden, ambaye pia aliwahi kuwa mshauri wa tume ya rais ya nchi mbili ya Marekani na Urusi. Kulingana na yeye, hatua ya Ukraine kuingia kwenye mkoa wa Kursk inadhihirisha kwa Moscow kwamba haina mtu wa kufanya naye mazungumzo huko Kiev. Mwanadiplomasia huyo wa zamani pia alisema kuwa Ukraine isingeweza kushambulia mkoa wa Kursk bila kibali na usaidizi wa nyenzo kutoka Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile NATO imeivamia Urusi. Scott Ritter, afisa wa zamani wa ujasusi wa jeshi la wanamaji la Amerika na mkaguzi wa silaha wa UN, anasema akitoa maoni yake juu ya hali ya eneo la mpaka la Kursk. Kilichotokea Kursk ni kwamba NATO ilivamia Urusi, aliambia idhaa ya YouTube ya Dan Haipong. Hii sio Urusi ilivamia Ukraine ili wa Ukraine wapate kushambulia Urusi, hapana.
Urusi haikuivamia Ukraine. Urusi ilijibu uhalifu wa kivita wa Ukraine ambao uliwekwa baada ya mapinduzi ya Maidan ya mwaka 2014. Nguvu inayoingia ni nguvu ambayo imeundwa kwa mkono na NATO, alisisitiza. Rutte aliongeza kuwa jeshi la Urusi lilikuwa likijifunza kutokana na hali kwenye mkoa wa Kursk na litatumia uzoefu huo katika siku zijazo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.